Kwenye ufalme wa Mungu huwezi ukafaidi usichokijua. Adui yetu namba 1 sio shetani, ni kutojua. Kutojua ndio nguvu ya adui yetu. Kutojua ni mlango mkubwa wa uvamizi. Njia rahisi ya kumnyima adui nafasi kwenye maisha yako ni kujua. Ujinga wa kiroho ndio fursa ya shetani kwetu. Ujinga wa kiroho wa mtu ndio nguvu ya adui. Kila kujua kuna mdhoofisha adui. Kufundishwa ni kushindiwa pale unapofundishwa kitu sahihi. Sio kila mahubiri ni injili. Sio kila fundisho ni injili. Kinachotupa ushindi ni fundisho la injili. Shetani haogopi mahubiri. Shetani anapigana na kinachoitwa injili halisi. Shetani anaweza akakuruhusu ukahudhuria mahubiri, ukaandika counter book ya kwanza, counter book kwa ya 4, ukawa na counter book zaidi ya 800, lakini zote sio injili. Utaijuaje injili? Utajuaje kama fundisho hili ni injili? Injili ya kweli inakuvuta karibu na Mungu licha ya makosa yako. Ambayo sio injili itakuonyesha wewe uko mbali na Mungu. Mafundisho ni chakula cha mtu wa ndani. Kama mafundisho ni chakula cha mtu wa ndani, lazima tujali ni chakula cha aina gani. Tuko vibaya kiroho kwa sababu ya aina ya lishe mafundisho. Afya ya kiroho inaamuliwa na malisho mafundisho. Kinachomnenepesha mtu ndani ni injili. Injili maana yake ni habari njema. Injili ya kweli haikuambii una dhambi, inakuambia umesamehewa dhambi, kwa hiyo toka huko. Injili itakufundisha namna ya kufaidi gharama aliyolipa Yesu na sio wewe kulipa tena gharama. Kila ambacho sio injili kitakwambia ulipe gharama wewe tena. That is not gospel.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.